Yes, bwana, moto bado unaendelea kuungua. Of course, ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea muda huu, mnyama Simba yupo dimbani ugenini pale CCM Kirumba Mwanza akipambana dhidi ya Pamba Jiji. By the way, Simba mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika tayari anaongoza kwa mabao 2-0. Mabao mawili ya Simba ameweza kufungwa na Clatous Chota Chama pamoja na Anicet Oura. Chama akifunga bao lake la kwanza la ligi kuu ya soka Tanzania bara, pia vivyo hivyo kwa Anicet Oura. By the way, kwenye mchezo wa leo pia kadi nyekundu imeweza kupatikana, kadi ambayo ameweza kuipata Ibrahim JAABAR ambaye ameweza kumchezea madhambi mchezaji wa Pamba Jiji. Kama unavyoweza kuona hapa, amempiga kiwiko na kuweza kupelekea kupata kadi nyekundu. Kama unakumbuka vizuri, kwenye mchezo wa kwanza tulimshuhudia pia Duchu akiweza kulamba kadi nyekundu. So ni mchezo wa pili, kadi nyekundu ya pili kwa upande wa Simba. Kiungo wa boli Ibrahim JAABAR naye pia ameweza kulamba umeme kwenye mchezo wa leo. Let's wait and see dakika 90 itamalizika vipi. Ndio pia Pamba amekuwa na game fulani hivi, kuna namna. Ngoja tuone dakika 90 zitakuwa vipi kwa upande wao, lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, bwana, moto bado unaendelea kuungua. Of course, ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendelea muda huu, mnyama Simba yupo dimbani ugenini pale CCM Kirumba Mwanza akipambana dhidi ya Pamba Jiji. By the way, Simba mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika tayari anaongoza kwa mabao 2-0. Mabao mawili ya Simba ameweza kufungwa na Clatous Chota Chama pamoja na Anicet Oura. Chama akifunga bao lake la kwanza la ligi kuu ya soka Tanzania bara, pia vivyo hivyo kwa Anicet Oura. By the way, kwenye mchezo wa leo pia kadi nyekundu imeweza kupatikana, kadi ambayo ameweza kuipata Ibrahim JAABAR ambaye ameweza kumchezea madhambi mchezaji wa Pamba Jiji. Kama unavyoweza kuona hapa, amempiga kiwiko na kuweza kupelekea kupata kadi nyekundu. Kama unakumbuka vizuri, kwenye mchezo wa kwanza tulimshuhudia pia Duchu akiweza kulamba kadi nyekundu. So ni mchezo wa pili, kadi nyekundu ya pili kwa upande wa Simba. Kiungo wa boli Ibrahim JAABAR naye pia ameweza kulamba umeme kwenye mchezo wa leo. Let's wait and see dakika 90 itamalizika vipi. Ndio pia Pamba amekuwa na game fulani hivi, kuna namna. Ngoja tuone dakika 90 zitakuwa vipi kwa upande wao, lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba.